Changia bajeti kuu ya serikali. Nakubaliana na hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uwekezaji. Nakubaliana sana na bajeti kuu kama alivyoiwasilisha Dr. Mwigulu Nchemba mwana wa mkazi. Nimepitia ukurasa wa 33 mpaka 67 wa bajeti ya Waziri wa Fedha anapozungumzia mafanikio ya serikali, maelezo yake yanaakisi hali halisi tuliyoiacha huko nyumbani, tuliyoiacha saiti. Kazi imefanyika, kazi imefanyika kuliko uwezo wa mtu wa kawaida kufikiria. Naunga mkono hoja bajeti hii, ila naomba tuende na marekebisho au mapendekezo nitakayatoa. Jambo la kwanza, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa hotuba aliyoitoa wakati anazindua ile programu ya kuchanja mifugo na utambulisho wa mifugo, kuchanja na mitambulisho ya mifugo aliyoifanya juzi. Waheshimiwa wabunge, tuliyoyajadili kwenye bajeti ya mifugo, Mheshimiwa Rais anasema ndio uelekeo wake. Yale yale mapendekezo yetu ya kuongeza uwezeshaji wa sekta ile ya mifugo, Mheshimiwa Rais amesema ndio uelekeo wako. Nimemsikia kabisa nikiwa nimetulia. Kwa hiyo sisi tuliopendekeza Mheshimiwa Rais ameshayaunga mkono kama alivyozungumza mchangiaji aliyopita. Mheshimiwa Rais ukimwambia kitu yeye anatekeleza imradi kinaendana na dira, kinaendana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nikitoka kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, sijui kama wataalamu wako standby wanaandika, kwa sababu maelekezo, tamko la Mheshimiwa Rais ni maelekezo. Ukisoma maboresho ukurasa wa 62, maboresho na tozo kwenye sekta ya uvuvi, kumekuwepo na msukumo wa kuwataka wananchi wafuge samaki kwa kutumia vizimba. Na katika utaratibu wetu wa kuhamasisha sekta hiyo tuliweka tozo kwa samaki wanaotoka nje. Makusudi mazima ulikuwa ni mjadala mkubwa sana, tukaweka dola 2.5. Mheshimiwa Waziri, chonde chonde usipunguze kiasi hiki. Tutaelewana ukisema utatoza dola 3, utatoza dola 3, lakini nakuomba chonde chonde usipunguze. Kitendo cha kuzuia wale samaki wanaotoka nje kimewafanya wafugaji hasa sekta binafsi waweze kuhamasika, wahamasishwe kusudi waweze kufuga, na wameanza. Pesa za serikali bilioni 13 mlizoweka kwenye ufugaji wa samaki zimeanza kuleta matunda. Na ninachotaka kuieleza serikali yangu, swala la ufugaji wa samaki kwa vizimba hauhitaji mgeni. Yaani ni sekta ambayo vijana wa Kitanzania ukiwawezesha ukawaelekeza wataweza kufuga. Sasa hapa mimi sioni kwa nini tulete samaki kutoka nje ili tuweze kuwazofisha hawa. Ukienda kigarama, cost wise, samaki wale wanaoletwa kwa hali yake, kwa ubora wake ni samaki wa shilingi 3,000 4,000. Samaki wazuri wa terapia au mbojo ni shilingi 8,000 kwa kilo. Sasa uwache wa Tanzania wale vitu vizuri, mtu ajinyime ale mboju ale tarapia wenye safari nzuri kuliko kuleta hao samaki ambao bahati mbaya wamekaa kwenye mafriji miaka miwili miaka mitatu kuja kuwalisha Watanzania. Wale samaki wabaki kule, sisi tutafuga. Na tatizo lililopo, kwa nini hatuzalishi samaki wengi ziwa Victoria, ni kwamba hatuzalishi samaki wengi kwa sababu ya uharibifu wa ziwa. Tumependekeza kwenye bajeti ya Wizara ya Mifugo kwamba waweke mamlaka ya udhibiti wa ziwa ili tuweze kupata samaki wa kutosha. Mbunge wa Musoma alizungumza juzi hapa kwamba viwanda vyako vyote vya Musoma havifanyi kazi. Mwanza ni under capacity. Kagera Bukoba ni under capacity, lakini aibu upande wa Uganda viwanda vya samaki vinashamiri na wanaendelea kupata kazi. Ina maana wanatengeneza ajira, sisi tunaharibu ajira. Mheshimiwa Waziri, rafiki yangu, nina imani na wewe, na ndio maana kaomba watendaji wako wawe standby wasikie nazungumza nini. Niko tayari kuwaletea vielelezo Kwa nini tunataka kufuga samaki? Tunataka kufuga samaki sio mboga tu. Hawa wanataka kuagiza samaki yetu kuleta chakula hapa. Hapana. Sisi tunafuga samaki ili kutengeneza ajira. Sisi tatizo letu viongozi, tatizo letu ni ajira. Mtu akishapata ajira atakula nini ni juu yake. Ufugaji wa samaki kwa watoto wazawa, wananchi wazawa wa nchi hii, tunatengeneza ajira. Unapoimport una export ajira, una export ajira za Watanzania. Katika hili Mheshimiwa Waziri, niko chini ya miguu yako. Usichezee ajira za wapiga kura, usichezee ajira za Watanzania, ni hatari. Tuwape watoto ajira zetu, waendelee kutengeneza ajira. Ninayo maelezo ya kina, naweza kulieleza hilo kwa mapana marefu. Lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais, tunapotafuta rasilimali za kujitosheleza ni sekta ya mifugo. Unapotafuta rasilimali za kujitosheleza ni sekta ya uvuvi. Tukiwekeza na itakupendeze Mheshimiwa, utakuwa hapo mwezi Desemba, tunapopitia bajeti Desemba, weka pesa za kibabe katika sekta ya mifugo kusudi tuweze kufuga wanyama mbalimbali, mbuzi, kondoo na ng'ombe, masoko yaliyoko tayari. Juzi wakati tunasherehekea Idi ya kuchinja, ilikuwa ni dili kubwa kupata mbuzi. Mbuzi kwetu wamekwenda mpaka shilingi 250,000. Mbuzi ukanda wote wa Pwani, Tanga, mbuzi wamekosa. The market is ready for us. Na niwahi kusema katika bunge hili kwamba soko letu linalotusubiri ni dola bilioni 9. Yaani sekta ya uvuvi na mifugo inaweza kufanya vizuri kuliko sekta ya madini. Na hii ni renewable. Madini yanaisha, lakini mifugo kwa sababu tuna nyasi, tuna ardhi, tunaweza kuitekeleza. Mheshimiwa Waziri, chonde chonde, ikibidi nikuletee hesabu kwa sababu na mimi nimesoma hesabu, lakini zile ngumu ngumu, nije nikuonyeshe hesabu hapo, msiguse. Mheshimiwa Waziri, baada ya maelezo hayo nikupongeze kidogo. Umepunguza kodi kwenye viuatilifu. Umepunguza kodi kwenye viuatilifu. Mimi hoja yangu ni je, lile punguzo litamfaidisha mlaji? Ile punguzo 18% mlaji wa mwisho atafaidika. Mlaji wa mwisho atafaidika. Tumekuwa tukipunguza bei ya mafuta, lakini yule mlaji wa mwisho apati ile benefit. Umezungumza kwamba utapunguza vati kwenye mitungi ya gesi. Tujiulize kama taifa, kwa nini Tanzania hatumwambii yule anayetengeneza mitungi kula anakoitengeneza haje hapa Tanzania aitengenezee hapa? Mwaka 1992 nilikwenda Harare, Zimbabwe kukagua usalama wa mitungi ya gesi. Nilikuta wana viwanda vya kutengeneza mitungi ya gesi. Kutengeneza mitungi ya gesi is very simple. Sio sawa na kutengeneza makombora ya Panasonic. Ni kitu rahisi. Kwa nini msiwaambia wanaoleta mitungi wasitengeneze hapa mitungi kusudi tutengeneze ajira? Narudia tena, waheshimiwa wabunge, sisi biashara yetu ni kutengeneza ajira. Mtu asikudanganye, tengeneza ajira, mambo ya kodi, mambo ya nini yatakuja baadaye. Wawekee masharti katika bajeti yako 18% iwe kwa wale watakaotengeneza viwanda hapa, mitungi hapa. Atakayeagiza mitungi alipe vati, atakayetengeneza hapa vati iondolewe. Lazima tutengeneze ajira. Mimi ajenda yangu 25 mpaka 30 ni kutengeneza ajira, wenyewe watajua baadaye. Swala nyingine ni vati kwenye nguo. Vati kwenye nguo za pamba. Nikupongeze kwa kutoa vati kwenye pamba, lakini na yenyewe lazima tuhakikishe tuwe na usimamizi kuhakikisha kwamba ile nguo inayolengwa kupata exemption ya 18% ni nguo iliyolimwa hapa. Iwe nguo iliyolimwa hapa. Watu ni wajanja, na wewe najua ni mtaalamu wa kupambana wajanja, lakini lazima tudhibiti hizi fursa. Haya mambo yakitengenezwa, ina maana vati katika pamba, ina maana watu watalima sana, ina maana tunatengeneza ajira sana. Kuna swala la mafuta ya kula. Mafuta ya kula ya mbegu za kula. Mbegu za mafuta ya kula kama alizeti yanaweza kutoka nchi nyingine yakaja hapa yakapata hiyo VAT exemption. Lazima tuhakikishe ni mafuta yaliyo, ni mbegu zilizolimwa hapa, ni mbegu zilizolimwa hapa. Lakini kwenye alizeti kwetu Singida ilikuwepo fursa ya kuexport haya mafuta ya alizeti.
Mafuta ya alizeti ni royal product, inaliwa na mamonaki, sio mafuta ya kula watu wa kawaida. Na soko lililokuwa Ulaya, taski inayoitoa tutafute ili soko la Ulaya lilikwenda wapi. Ilikuwepo opportunity ya kuexport Ulaya. Nataka mafuta ya alizeti yawe exported hapa, lakini haya atakapata exemption, lazima watu wa TRA vaa sura ya kazi, muhakikishe kwamba haya mbegu hizi ndizolimwa hapa. Kusamehe VAT kwenye matairi ya trekta. Naunga mkono, naunga mkono, naunga mkono wazo hili na naunga mkono mapendekezo ya serikali kwamba mtakuwa mnakodisha matrekta kwa ruzuku. Hilo ni wazo jema. Nimemuona mtumishi amevaa kazi, sura ya kazi huko alipokuwa anasema atakuwa anatoa matrekta, na amenihakikishia kwamba na mimi wilaya ya Muleba atapeleka matrekta ya kutosha kusudi tujifunze na sisi kulima kwa trekta. Sasa kuna swala la gesi. Unasema utatoza ushuru kwenye tani ya ukaa itakayozalishwa kwenye gesi asilia na itakayozalishwa mkaa wa mawe. Naomba kutofautiana. Nilikuomba mwaka jana tukakubaliana kwamba hii sekta ya gesi muiache kwanza, muiache kwanza tuingie, muiache kwanza watu waingie, wakishaingia tutakuja kutoza. Lakini ngoja niwaambie, dunia imevaa bukta, dunia imevaa bukta na miwani ya mbao. Gesi asilia ni usalama wa nchi. Mmesikia watu wanarushiana makombora. Mmoja akasema kwenye ule mfereji wa Kanari anataka kuhakikisha kila meli itakayopita itapigwa. Kuwa na gesi na kuwa na magari yanayotumia gesi asilia ina maana we are safe. Wakipiga meli zote zisije, haya malori yatatembea vipi? Mimi mtazamo wangu, usiweke kodi yoyote, lakini hamasisha malori yote, hakikisha mabasi hizi basi nzuri za Katarama na Kaizirege na Abudi na Satiko na Shabibi yatumie gesi asilia, kwamba itakapotokea wale wanaopigana makombora wamezuia meli za mafuta zisije, sisi tutumie gesi asilia. Kwangu Mheshimiwa Mwenyekiti, gesi hii kwangu si lolote, gesi ni usalama wa nchi. Watu hawalizungumzi kwa capital letter, lakini I want to tell you, kama una gari inatumia gesi na wale wajanja wanaopigana makombora wakaanza kupigana makombora, wewe na gari yako utatembea kwa sababu gesi iko hapa hapa. Na kuomba chonde chonde, hiyo ushuru unataka kuweka kwenye gesi, tulia kwanza, tafuta vyanzo vingine, na niko tayari kufanya homework, kuanza kusaidiana na wataalamu wako kutafuta vyanzo vingine. Chanzo cha kwanza, weka ushuru kwenye samaki wanaotoka nje, ongeza dola 3 ziwe 7, samaki wasitoke nje kuja hapa. Lakini kwenye gesi usiguse. Mheshimiwa, nikwambie kwenye mkaa wa mawe, sisi tuna export mkaa wa mawe kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda Kenya, kwenda Uganda. Sasa unapoweka ushuru unawazuia wale watu wasi-export. Wao wanaochoma mkaa na kuchafua hali ya hewa huko kwao ndio walipe ushuru wa carbon. Ushuru wa carbon, sisi hatuchomi mkaa wa mawe. Lakini mkaa wa mawe ndugu yangu, huu mnaoweka, mnaoongeza bei kusudi usiuzwe, mtautumia lini? Wababe wa vita wakati wowote wanaweza kutangaza tusitumie mkaa wa mawe, mtaufanyia nini? Kwa hiyo punguza hizo kodi na tozo kwenye rasilimali hii ambaye hatujui usalama wake, wapelekee wanataka kuchoma waweze kuchoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda nitaandika kwa maelezo. Hotuba yangu ilikuwa ni ndefu sana, lakini hayo naomba kuwasilisha na naunga mkono bajeti hii. Mambo ni mazuri. Naipongeza serikali kwa uamuzi wako wa kutengeneza Bukoba International Airport pale Kiabajwa, lakini naunga mkono bajeti inayokuja kwa sababu inakwenda kutengeneza ile Ngono Irrigation Mega Project wilaya ya Muleba.
Asante sana Mheshimiwa Charles John Mwijage kwa hotuba.
Asanteni sana.
Nilimuita Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani, atafuatiwa na Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu. Mheshimiwa Jacqueline Msongozi ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.